Mtazamaji.
Tusonge mbele mtazamaji, ni Ijumaa na hii ndo ada kwamba katika Vimbwanga hii leo mtazamaji, aliyekuwa seneta Gloria Orwoba azua vurugu nje ya bunge akitaka kurejea katika kiti chake liwe liwalo.
Na si hayo tu, bunge la Senate lapata msisimuko wa aina yake wakati wa kusikiza kesi ya kumtimua gavana wa Kericho Eric Mutai.
Na afunga kazi mtazamaji itakuwa ni naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala akiwapasha Papa wa Roma na nani Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi.
Ngoma ya Paul Nabiswa.
Land itself that about.
Mambo yalichemka bungeni. Bwana huyu alimtaka gavana Eric Mutai kukanyaga kubwa kubwa,
Counsel, that clip is not me.
But the voice is exactly this one, Honorable Rogonya. How do you explain that?
Counsel, the person who was talking in that clip was a bit drunk. I'm not drunk. I don't even drink.
We would like the people of Kericho and people who voted for you to hear you say this. You're saying you don't drink
I don't, Counsel.
completely.
You know, Counsel, Mr.
Do you or you don't drink?
Speaker,
No, the issue of drinking you've raised.
let me clarify.
Do you drink or you don't?
I don't drink.
Completely.
I'm a Seventh-day Adventist.
huku maseneta wakiendelea kumjadili na kumhoji gavana Mutai.
Askari yote anataka kutumika.
Huko nje, seneta aliyetimuliwa Gloria Orwoba alikuwa akainua kifua, anataka kurejea kwa seneti.
Tell me why you're arresting me. Tell me why you're arresting me.
Alafu ushikwapo shikamana na akaamua kujifunga. Na huko Malava mazishini, Cleophas Malala alianza kwa vishindo, risasi za hoja zikimlenga Spika Moses Wetangula.
Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha.
Sema ya maana mkuu, Malala azimwi eti
Mimi kuja pole pole. 1 2. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe mimi sio mtu wa kuchezea hapa.
imetosha kiongozi, acha ujibiwe sasa.
Weka yako chini ukitaka.
Every human being lives on hope, not on threats, not on propaganda, not on theatrics, and not on being a court jester and looking like a poor actor in a bad play.
Kweli ule msemo wanasema asante ya punda ni teke, kumbe ni kweli, kwa sababu sisi tunajua ulishikwa mkono na huyo rais ambaye unamtusi, akakushika kama mtoto wake, akakupatia nafasi, akakuweka pale. Sasa badala ya wewe kukaa na yeye, wewe ukafata yule jamaa ambaye anazungumza ukabila asubuhi, mchana, alasiri, jioni, akilala anaota ukabila.
Tumalize na huko Kakamega, mzozo wa wenyekiti wa chama cha ODM upo kati ya gavana Fernandes Barasa na mbunge Nabii Nabwera, lakini wakati wa mapumziko Nabii na washirika walikuwa wakicheza ngoma yao mpya ya two term. Paul Nabiswa, NTV.
Mulongo, mulongo. Haya,